Naam, habari yako ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani? Kwa hivi sasa ripoti inatoka moja kwa moja ALJERIA, ambapo Young Africans wanakuja kucheza na timu ya CR Belouizdad, ikiwa ni mechi ya kwanza kwenye michuano ya kimataifa upande wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, ambapo Young Africans wamesafiri kutokea Tanzania kuwafuata miamba hawa wa soka kuelekea mtanange dhidi ya CR Belouizdad. Kuna mengi yamezungumzwa, lakini kutokea ndani ya Young Africans kuhusiana na hali ya kikosi, ripoti tulizonazo mpaka hivi sasa kutoka kwa afisa habari Ali Kamwe anasema kwamba kikosi kiko imara, wachezaji wako vizuri, tayari kwa kuweza kupambana na CR Belouizdad. Mwisho wa siku ni kwamba Young Africans wanahitaji matokeo mazuri mbele ya CR Belouizdad ili kujitengenezea nafasi nzuri zaidi kwenye mechi zinazofuata, na ukumbuke kwamba mechi hii inapigwa ALJERIA na manake ya pili itakuja kuchezewa Tanzania kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Wachezaji ambao walikuwa kwenye timu zao za taifa tayari wameshaanza kurejea na wengine wapo waliokuja na kikosi moja kwa moja. Imebaki siku moja pekee kwa ajili, naweza nikasema amebaki masaa kwa kabla ya Afrika kushuhudia mtanange huu mkali ambao unakuja kupigwa. Lakini vile vile ni kwamba Yanga wanahitaji kuwa makini kwa sababu CR Belouizdad wenyewe wako nyumbani. Kwa mantiki hiyo ni kwamba hawatokuwa tayari kupoteza mechi yao kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa vyovyote vile Yanga inabidi watafute approach nzuri zaidi ya kuweza kuwakamata CR Belouizdad. Ni moja kati ya mechi nzuri, moja kati ya mechi ngumu, moja kati ya mechi ambayo inakwenda kuwakutanisha quality players, kwa maana ya wachezaji wenye viwango vikubwa kwa sasa barani Afrika. Tambua kwamba kwa msimu uliopita Young Africans wameingia kwenye tano bora za kafu ya kikosi bora. Kwa hiyo bado kikosi kile kile walichopambana nacho msimu uliopita, ni wachezaji wachache tu ndio wameondoka, lakini ukiangalia Yanga ya sasa inaonekana imeboresheka zaidi na zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba tusubiri dakika 90 kuona ni nani ambaye ataibuka mbabe. Je, ni CR Belouizdad mwenyeji ama ni Young Africans kutoka Jangwani Tanzania ambaye hataibuka kwa mshindi wa mtanange huu? Unaweza ukanambia kwenye eneo la kutolea maoni hapo, wewe unaonaje game hii hapa?